Crazy Rocket now available on PMBet.
Wa PMTV, karibu kwenye dondoo za kimichezo. Hapa tunaangazia ya kimichezo zaidi, hususan yale ambayo yamejiri kunako mitandao mbalimbali ya kijamii mara tu baada ya sakata la Aziz Andabwile kuweza kuweka sawa kwenye mitandao ya kijamii kupitia Instagram ya mchezaji huyo. Aliweka mambo sawa na kusema kwamba ameshamalizana na klabu yake Young Africans na yeye ni mchezaji halali wala hana madai na klabu hiyo. Sasa kupitia meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally ameandika andiko lake kupitia Instagram page yake na kusema kwamba nimesikia kesi ya Andambwile kuwa anaidai nyuma mwiko pesa za usajili. Ni aibu kwa karne hii klabu kuwa na kesi kama hizo, tena klabu inayojinasibu kuwa na viongozi wa kisasa. Huu ni mwendelezo wa unyanyasaji kwa wachezaji hasa wazawa ambao bahati mbaya sana wamekuwa waoga kudai haki zao. Andambwile ameamua kujivika mabomu na kuwashtaki waajiri wake. Asingefanya hivyo angedhulumiwa mchana kweupe. Kila klabu inadaiwa, lakini kwa nini ninyi sana? Kwa nini ninyi kila siku? Halafu ni kwa nini wachezaji wa kibongo pekee? Iko namna mnawachukulia poa na kuwadharau wachezaji hawa. Kwa Andambwile ana muda mrefu klabuni lakini hajawahi kulipwa. Maana yake ni kwamba waliosajiliwa msimu huu wamekopwa, hakuna uwezekano wa kulipwa mpaka waende kushtaki. Hayo ni maneno machache ambayo ameandika Ahmed Ally, semaji la wekundu wa Msimbazi Simba, mara tu baada ya sakata la Andabwile kuibuka kwenye mitandao ya kijamii. Sasa nikupitishe kama ilivyo kawaida kwenye upande wa comments. Official Kevo anasema punguza umbea kwenye timu za watu, focus na majeruhi ya Bajaber. Lakini Prima anasema tuko na Andambwile mpaka apate haki yake. Mtakatifu anasema ila ile sio timu, ni kampuni ya mikopo kausha damu. Uwesu anasema piga kichwani hao semaji bado wanapumua. Wachezaji kikosi cha kwanza akawa anaishi kwa posho. Aise, imeniuma sana. Sio taarifa ngeni jijini, sababu wale ni wadaiwa sugu. Lakini huyu anasema klabu ya tatu kwa utajiri Afrika inadaiwa na wachezaji. Likes hapa inachekesha kiukweli. Kuna promo ya punguzo ya jezi huku unanunua moja unaongezewa nyingine. Aise, timu hii kiboko. Yaani mwaka upite hivi hivi bila mtani kuwa na hii kesi, ingekuwa ni maajabu kweli kweli. Huyu anasema kwamba hao ndiyo kawaida yao, hadi muda huu ndo wamelipa deni wasemwe. Aise, hii timu ina vituko. Huyu anasema eti Andambwile, ila Ahmed Ally wewe ni kiboko. Tuandikie maoni yako kuhusu hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Je, Ahmed Ally kuingilia sakata la mchezaji wa Young Africans Aziz Andabwile limebeba taswira gani? Mnaitwa Dada B.